Yo, hi guys, it's your girl Lily, the host of Love Talk with I am Lily SL and the Lily Show. Welcome back to my channel. As tunavyojua kipindi kilichopita kama vipindi vitatu hivi, I have a new series ambayo iko tofauti kidogo, kwamba tunaonyesha kuanzia mwanzoni mahusiano yanavyoanza mpaka yanavyoisha. Oh my God, it's so kuna upepo sana. Ah, I'm having my lunch and nikasema ngoja record a short clip ambayo ni our another topic to our channel. Kwa hiyo hapa nje kuna upepo sana, sijui mtakuwa mnanisikia vizuri. I don't know, I'm not sure, but let me just record this one. Okay, sasa leo nataka tuongelee kitu kimoja, kwamba tuliongea kwamba kuwa single sio vibaya, tukaja tukaongelea vitu ambavyo ukiwa unaanzisha mahusiano uvifuate. So today let me nifunike chakula changu kwanza kidogo. Okay, so today I have a new thing ambayo tutaongelea kuhusu sasa mshaingia kwenye mahusiano, mshakaa kwa muda fulani, I mean muda fulani. Oh, I'm sorry. Yeah, mshakaa kwa muda fulani, mpo kwenye mahusiano yenu. Sasa hapo vitu gani ambavyo mnatakiwa mvifanye ili kuboresha mahusiano yenu yawe moto moto, unajua tena eh? Kwa vitu vichache sana ambavyo nitaviongelea leo, kama vitu viwili kama sio vitatu ambavyo nitaenda ku concentrate talking about them leo. Cha kwanza, katika mahusiano ambayo kama mshakaa miezi miwili mitatu, kwa hiyo it means kwamba mtu ambaye uko naye ameona there is something important au kuna kitu kizuri sana ndani yako, au kaona kwamba maybe kuna mnaweza mkafikia malengo, unajua and all that. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuwa na wewe kwa kipindi hicho chote, unaona? So it's vitu gani sasa mnabidi uvifanye sasa, kasha kuona wewe ni wa muhimu, unaona. Sasa vitu gani mnatakiwa mboreshe zaidi? Cha kwanza nataka mboreshe mahusiano yenu, muwe na ile kuaminiana zaidi, muwe mna trust, yani trust lazima iwepo pale. Na pia cha pili lazima mnajua I mean communicate, especially pale mnapokuwa na matatizo, labda kuna ugomvi kati yenu, msione kwamba tatizo limetokea eti mmegombana, mnataka yani the only solution ambayo mnafikiria kichwani kwenu ni ku break up. Hapana, mahusiano hayaendi hivyo. Solution ya mahusiano ni kuongea, kaa chini na mwenza wako, mwelezee, sijapenda hiki, sijapenda hivi, naomba turekebishe hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale inapotokea tatizo, ugomvi usiwe kati yenu, yani tatizo ndo mtu mbaya hapa. Hapo kuna watu watatu, kuna wewe, boyfriend wako na tatizo. Kwa hiyo hapo katikati hilo tatizo linatakiwa mtafute solution ya kulisolve, na sio nyie eti kusema mtu let's break up bana. Sinajua kuna wale ambao yani kidogo tu no let's break up, unaona. That is not a correct thing kwenye mahusiano. Kwa nini utumie muda wako wote miezi miwili mitatu kuwa na huyo mtu alafu and then mje ku break up just for no reason like that? Aha. Kwa nini? Yes. And another thing kwamba muwe na, tuachane tu na trust, lazima muwe na, msiwe na siri. Yani msiwe na siri, msifichane fichane vitu. Yani mahusiano mengi au ndoa nyingi huko mbele zitakuja kuharibika kwa sababu mtu alikuwa na siri nyingi. Mtu yani kuwa open to your partner, kuwa open, ongea naye vitu ambavyo unajua anatakiwa havifahamu kutoka kwako, kuhusu familia yako, kuhusu your background, kuhusu vitu ambavyo unajua kuna siri fulani hivi za nyuma. Sawa, tunasemaga hutakiwi kufuatilia vitu vya nyuma alivyofanya mpenzi wako au mtu gani alikuwa nao au vitu vingapi amewahi kuvifanya, ila kuna siri fulani hivi ambazo hazitakiwi kuwepo kwenye mahusiano. Kwa hiyo jitahidini sana kusiwe na siri kwenye mahusiano yenu. Cha mwisho nikiongelee, tuongelee nini? No, hivyo nahisi ni kwa leo vinatosha, sababu I'm having my lunch this time and I'm at work and I said let me just record this thing kwa sababu najua itakuwa ni mwendelezo wa zile topic zetu ambazo zipo katika my YouTube channel. And don't forget to subscribe and share my videos. And also kwa yote ambaye labda anahisi anahitaji ushauri kwa namna moja au nyingine from me, I am Lily SL. Unaweza kan DM on my Instagram au can email via my email, nitaiandika hapo lilianlema010@gmail.com. And leo nimeongea sana, nimeongea haraka haraka, najua ile kama sina break kwa sababu jamani, najua tena kazini unakuwa unapewa some minutes for lunch and my lunch is this time. Nikasema ngoja bwana niongee na wapenzi wangu, unajua ninavyowapenda. I love you so much guys and thank you for subscribing. And don't forget, kama huja subscribe, please don't go without subscribing. Please, I beg you. I love you so so much. May God bless you all.